Baba Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niko hapa mbele zako kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenipa kibali leo kusimama mbele ya watu wako hawa ambao ninakwenda kuzungumza nao kuhusu ujumbe huu. Ninaamini ya kwamba Mungu unalo kusudi jema juu ya maisha yao. Asante Mungu kwa ajili ya wakati kama huu ulionipatia kwa ajili ya watu hawa. Tazama Baba, ninawaleta watu wote watakaosikiliza ujumbe huu na watakaopokea neno hili, Bwana, likafanyike msaada katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, na mimi pia najikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana unitumie mimi kama chombo chako kwa ajili ya kuwasaidia watu wako, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Basi moja kwa moja, pendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza kutoka sehemu mbalimbali, ningependa kukukaribisha kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Na kama tunavyojua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo ambaye aliweza kutupenda zaidi ya kile kilichokuwa cha thamani kwake. Tunaona Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndiye aliyekuwa thamani yake, lakini akatuthamini sisi kuonyesha kwamba upendo wake akauhamishia kwetu sisi kwa ajili ya kwamba tukomboe na tuokoe. Kwa hiyo tunaona upendo aliouonyesha Mungu ni kwamba ni ili sisi tupate kuokolewa. Kwa hiyo huyu Mungu aliyetupenda kiasi hiki ndiye ninayekuletea habari zake. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hata sasa bado pendo wake haujapungua, bado anaendelea kutupenda na anatufuatilia. Kwa hiyo kupitia ujumbe wa leo ninaokuletea msikilizaji wangu, ninaomba ukaupokee na ukakusaidia. Namuomba Mungu, shauku yangu kuona kwamba wewe umepokea ujumbe huu na umekusaidia. Kwa hiyo kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Benson Joseph, ni mkaaji wa Mwanza, maeneo ya Mandu Kisiwani, na niko chini ya huduma ya kanisa la CPRC, yaani kwa maana ya Christian Pentecost Revival Church, chini ya kiongozi ambaye ndiye mbeba maono haya wa huduma hii, Zefania Mafuru. Na hapa nilipo niko maeneo ya madhabahu ya Neema ambayo ni makao makuu. Kwa hiyo ningependa kukuomba sasa unipe masikio yako na uweze kupokea ujumbe huu. Leo nitapenda tujifunze meseji inayosema umuhimu wa kutumia wakati. Kwa nini umuhimu wa kutumia wakati? Ni kwa sababu Mungu ametupa wakati, na wakati ni kila mtu amepewa wakati. Kwa hiyo, kwa sababu kila mmoja amepewa wakati, anapaswa autumie wakati huo kwa usahihi, ili uweze kupata matokeo yale Mungu anayotaka uyapate. Na kwa sababu kila mmoja amepewa wakati, kinachotutofautisha ni jinsi unavyotumia wakati.
Kuna wakati mwingine unaweza ukaona hata we mwenyewe au ukawa unajiuliza maswali. Kuna watu wanaweza wakawa wanafanya kazi, wameajiriwa kampuni moja, wanafanya kazi kwenye taasisi moja, lakini cha ajabu ni kwamba unakuta wanalipwa mshahara ule ule moja, lakini mmoja anakuwa anafanya maendeleo kuliko mwingine. Hii ni kuonyesha kwamba wote wamepewa wakati sawa, wote wanafanya kazi sawa, lakini matumizi ya wakati wa kila moja, kila moja anatumia wakati wake tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo wakati unapokuwa umepewa muda, huo muda usipoutumia vizuri utapata hasara. Lakini Mungu anapotupa wakati huwa anatupa wakati akiwa anategemea kuona tunapata mema, tunapata mafanikio na tunafurahia, tunaishi maisha ya kufurahia na sio ya majuto. Kwa hiyo unavyotumia wakati wako unatakiwa uwe makini sana, na unatakiwa ujue wakati ulio nao ndio thamani ya maisha yako. Kama ukiutumia vizuri utapata thamani ya wakati huo, lakini kama utautumia vibaya utapata hasara katika wakati wako na hautaiona thamani yake kwa sababu ya matumizi yako kuwa mabaya. Kama tulivyoona kwamba kila mtu ana wakati wake, na kama ana wakati wake, basi anapaswa autumie wakati wake vizuri. Kwa hiyo ningependa leo tuangalie somo letu, tujifunze, tujue ya kwamba wakati ulipokuwa mtoto uliishi kwa wazazi wako, na huo pia ni wakati uliopewa kukaa na wazazi wako. Na katika wakati huo uliopewa, kulingana na neno la Mungu linasema kama mtoto unatakiwa utumie wakati huo kwa ajili ya kuwaheshimu wazazi wako. Ina maana hapo ndio unatengeneza maisha yako yawe mazuri, kwa sababu usipowaheshimu wazazi wako, maana yake utakuwa umetumia huo wakati vibaya, na tayari utakuwa umeingia kwenye matatizo ya kutokuutumia wakati wako kama mtoto vizuri. Na ndio maana unaona watoto wengi wameishi kwenye laana kwa sababu wakati wao wa utoto walipokuwa kwa wazazi wao hawakuutumia vizuri, hawakuwatii wazazi wao, hawakuwaheshimu wazazi wao. Wengine waliwalaani mpaka wazazi wao, wengine waliwadharau mpaka wazazi wao, na wakasema baba gani huyu, mama gani huyu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hawakuutumia wakati wao vizuri. Yawezekana ni kwa sababu walikuwa hawajui. Kuna wengine hawakujua, lakini kuna wengine walijua, lakini wakapuuzia. Na hii ndiyo imewaingiza wengi kwenye matatizo. Kwa hiyo kutokutambua wakati uliopewa na kwa kutokutambua kuna kusababishia uweze kupoteza thamani ya wakati huu. Kwa hiyo ni vizuri ujue ya kwamba wakati uliopewa ukipita, ina maana hautaweza kurudi tena. Na unapokuwa kijana, lazima ujue kwamba ujana pia ni wakati. Lakini leo kuna vijana wengi Wameingia kwenye matatizo kwa sababu walitumia wakati wao vibaya. Waliingia kwenye matatizo kwa sababu hawakutambua wakati waliokuwa nao. Na hata kama basi wengine waliutambua wakati, bado tunaona ya kwamba hawakutumia wakati wao vizuri. Kwa hiyo leo hii wanalia na wamechanganyikiwa kwa sababu ya kutokujua wakati walio nao na waliutumia vibaya. Na wengine kwa kutokujua kwao wanalia. Lakini nataka leo ujue, wewe kijana unayenisikia, wewe binti unayenisikia, kumbuka nafasi uliopewa ya ubinti na ujana, ukiichezea leo utakuja kulaumu wazazi na utakuja kulaumu wale walioko juu yako. Kumbe tatizo sio hao, tatizo ni wewe, kwa sababu hukutambua wakati, hukutambua majira uliomo, ulichezea wakati wako. Tunaona kuna vijana wengi leo wanachezea wakati wao, wanapata pesa, wanakunywa pombe, wanalewa, wanakunywa sigara, wanavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya. Wao wanajiona kwamba bado wana wakati, hawajui kama wakati unawaacha, wakati unapokwenda, kadiri unavyoendelea kuishi na kukua, utatoka kwenye ujana utaingia kwenye uzee. Sasa itakapofikia wakati ambapo sasa umeingia kwenye uzee, hapo ndipo taanza kukumbuka na kujua kwamba kumbe nilichezea wakati wangu, kumbe ningelijua kipindi kile, kumbe nilichezea muda wangu. Lakini yawezekana ulionywa, yawezekana ulikemewa, yawezekana ulielekezwa na wazazi wako au na watu na marafiki au na hata watumishi wa Mungu. Walikwambia, kijana, hebu acha kuchezea muda wako. Lakini wewe hukuwajali, wewe uliwapuuza, ukajiona kwa vile wewe ni kijana, ukaona kwamba wao ni kama hawajui wanachokifanya. Lakini leo unalia kwa sababu hukutambua wakati uliopewa. Na sasa unajaribu kutafuta kurudisha ule wakati, inashindikana, kwa sababu wakati ukishapita umepita, hauwezi tena kurudi. Kwa hiyo pendo wangu msikilizaji, napenda ujifunze katika neno hili, ujifunze katika ujumbe huu. Lazima ujue kila mlango unaofunguliwa mbele yako, huo mlango huwa kuna wakati utafika ufungwe. Kuna wakati utafika huo mlango ufungwe. Tukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3, Biblia inasema, Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponya, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutawanya mawe na wakati